Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Kwa jina naitwa Charles Selemani Newe, ni mkurugenzi mtendaji wa UDA Rapid Transit. Kama mnavyoona ni mabasi hapa nyuma yangu, ni mabasi 70 ya kisasa articulated yenye uwezo wa kubeba abiria kati ya 150 mpaka 160. Ni mabasi mapya yanakuja kuimarisha usafiri, huduma ya usafiri tunayotoa kwenye mradi wa mwendokasi. Lakini pia ina maana kwamba ni ajira mpya kwa ajili ya Watanzania. Tunatekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais kwamba kuongeza ajira na kuimarisha uchumi wa Tanzania. Lakini sio hivyo tu, kwa sababu haya mabasi yatarahisisha usafiri. Inamaanisha kwamba tofauti na zaidi ya on top of ya ajira ambazo tutazitengeneza sisi za moja kwa moja, kuna ajira zingine zitazalishwa kwa sababu ya huduma ambayo tutaendelea kuitoa. Watu watafanya shughuli kwa urahisi zaidi, watasafiri kwa urahisi zaidi kuliko sasa hivi, na watapunguza gharama za kusafiri, kwa sababu kuna wengine bado wanatumia magari yao binafsi, kwa sababu magari yetu yalikuwa yanajaa sana. Yakianza sasa kuwa yana nafasi, kuna watu wataacha magari yao nyumbani, badala ya kutumia 10,000 kwenda ofisini, atatumia shilingi 2,000 kwenda na kurudi. Ina maana zile shilingi 8,000 ambazo amesevu ataziinvest kwenye kitu kingine. Madhumuni ya usafiri huu ni kurahisisha maisha, kupunguza gharama za kusafiri kwenda na kurudi ofisini na kwenye biashara zetu. Unapopunguza gharama, ina maana unaongeza mtaji. Kwa maana hiyo, baada ya miaka kama miwili, hizo 8,000 ambazo kila mmoja anasave kila siku zitakuwa ni hela nyingi, na zikiingia kwenye uchumi zitaleta mabadiliko. Tumekuwa na changamoto nyingi kwenye usafiri kwa sababu magari tuliyokuwa nayo yalikuwa ni machache. Ninaamini kwa kuleta mabasi haya 70, abiria wetu watapata nafuu zaidi, na sisi mabasi yetu yataacha kuchakaa kwa uharaka, kwa sababu tulikuwa tunabeba kupita kiasi. Unapobeba kupita kiasi, magari yetu yana ile depreciation inakuwa ni ya haraka zaidi. Badala ya basi kukaa miaka 8, inabidi likae labda miaka 4.
Lakini upo mtazamo ambao watu wanafikiri kwamba mabasi yatakapokuwa yameongezeka huenda uendeshaji ukawa ni wa hasara. Hili mnalizungumziaje?
Hapana, unajua kuna gharama kubwa unavyoendesha. Kwanza kuna watu wengi sana hawatumii usafiri wetu kwa sababu sio mzuri, kwa sababu sio, yani wana banana. Sorry. Wana banana. Kwa hiyo tukishakuwa na mabasi mengi, watu wataongezeka, lakini pia gharama za uendeshaji zitapungua, kwa sababu unavyobeba kupita kiasi, gari linaharibika kwa haraka zaidi. Badala ya kulitumia miaka 8, unalitumia miaka 2 chini yake, 6 au 3 zaidi. Kwa ina maana kwamba magari yatakuwa hayaharibiki kama yanavyoharibika sasa hivi, kwa sababu yatakuwa yanatosha, kutakuwa hamna ulazima wa kubanana kupita kiasi.
Kwa hiyo ni wazi kwamba hakuna abiria atakayesimama katika haya mabasi.
Hapana, kusimama usafiri wa mjini, structure ya usafiri wa mjini, sehemu yoyote unakoenda city transport, kwamba magari kusimama ni wachache, kukaa ni wachache. Sana sana watu wenye mahitaji maalum tu ndo wanakaa, lakini watu wengi wanasimama kwa sababu kwanza ni muda mfupi. Kwa hiyo watu wengi zaidi wanasimama.
Lakini ningependa kufahamu kwamba tofauti ya magari haya na mengine ni yapi na yale ya awali ni yapi, kwa sababu nimesikia unasema kwamba haya ni ya kisasa. Tofauti ya mabasi haya na yale ambayo
Tumeboresha zaidi. Unajua kila kitu, kwa mfano wewe ukijenga nyumba sasa hivi, ukija kurudia kujenga nyumba baada ya miaka 2, utaongeza kitu kwenye hiyo nyumba.
Kwa hiyo na sisi tumeboresha, kuna vitu ambavyo tulivikuta kwenye mabasi tuliyotengeneza mwanzoni ambavyo havikuwa, kuna changamoto kwa sababu unapotengeneza kitu especially ni mazingira tofauti na yanakotengenezwa. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo yule mtengenezaji kutokana na mazingira ya kwake anakuwa hawezi kuviforesee. Kwa mfano, tumepata changamoto kubwa sana magari kuchemsha, kwa sababu barabara zetu zina vumbi, zina takataka. Gari inapotembea inavuta kuna air suction inafanyika huko nyuma kwenye engine, kwa sababu kuna upepo inatakiwa upite kwa ajili ya kusafisha nani, kupoza. Sasa kutokana na ile design ilivyokuwa, na ambayo haikuwa sio tatizo la nani la mtengenezaji, lakini tatizo la mazingira yetu, karatasi zinavyoingia katikati ya ile nani zile cooling system inaziba kutokana na makaratasi, barabara zimejaa plastic. Kwa hiyo zinaziba, upepo unakuwa hautembei inavyotakiwa, gari inachemsha. Kwa inabidi ije irudi garage, ifunguliwe, ule uchafu utolewe, gari ndio irudi barabarani. Watu sasa hivi wanaotumia kadi ni kama 30% tu. Tukishaenda kwenye full kadi kwamba 90% wakiwa wanatumia kadi au 80%, hizo changamoto ambazo zipo sasa hivi zitaondoka, kwa sababu mfumo ulivyokuwa designed umekuwa designed kwa ajili ya kadi. Na kadi kama umeshaona kama kuna kadi oga, hamna challenge kwamba kuna tatizo la mtandao. Tutakuwa jumla na mabasi 210.
Na yao mengine yanakuja lini? Yanakuja lini? Kwa sababu natakiwa 300 na.
Yale bado kidogo.
Yanahitajika mangapi? Hitaji bwana.
Kulingana na design ya mradi ni kama mabasi 305. Tukiruhusiwa kuongeza yale mengine tutayaleta.
Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.